Musa, ninatoka Kaimosi Bible College ambako nasomea, lakini nyumbani ni Vihiga. Na nimeshukuru Mungu kwa nafasi.
Amen. Amen.
Nimekuja pamoja na mchungaji Elias Rurunga ambaye ako pamoja nasi siku ya leo.
Hallelujah.
Kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa kwamba tukaangalie jambo ambalo lina umuhimu sana na lilikuwa ni nguzo kuu kwetu sisi kama Wakristo kuweza kulipata, kulijua, kuweza kulielewa. Na nitakuwa ninazungumzia kuhusu nguvu iliyo ndani ya msamaha. Power of forgiveness.
Amen.
Nguvu iliyo ndani ya msamaha. Na tutakuwa tunasoma kifungu kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu 15 kuanzia mstari wa 11 hadi 32. Luke 15 from verse 11 to 32. Luke 15, 11 to 32. Na ni kifungu ambacho ni kizuri sana. Na wale ambao ni wasomi wanasema it is a parable. Yaani ni fumbo ambalo Bwana Yesu aliweza kuzungumza kwa wanafunzi pamoja na wale ambao walikuwa wamekuja kulisikia neno lake. Biblia inasema ya kwamba, and he said a parable to them. A certain man had two sons, and the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falls to me. And he divided unto them his living. And not many days after, the younger son gathered all together, took his journey into a far country, and there wasted his substance with riotous living. And when he had spent all, there arose a mighty famine in the land, and he began to be in want. And he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into the fields to feed swine. And he would fain have filled his belly with the husks that the swine did eat. And no man gave unto him. And when he came to himself, he said, How many hired servants of my father's have bread enough and even to spare? And I perish with hunger. I will arise and go to my father, and will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before you, and I am no more worthy to be called your son. Make me as one of your hired servants. And he arose to his father. But when he was yet a great way off, his father saw him, had compassion, and ran, and fell on his neck and kissed him. And the son said unto him, Father, I have sinned against heaven and in your sight, and I am not worthy to be called your son. But the father said to his servants, Bring forth the best robe, put it on him, and put a ring on his hand, and shoes on his feet. And bring hither the fattened calf and kill it, and let us eat and be merry. For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found. And they began to be merry. Na ukiendelea na hicho kifungu kizima kinasema ndugu mkubwa hakufurahia kwa sababu ndugu mdogo alienda akaharibu mali ya baba yake. Lakini baba akamrejesha akamwambia, hii mali yote wewe ambaye ni kijana wa kwanza ni urithi wako kikamilifu. Lakini huyu kijana wangu ambaye alikuwa amepotea sasa amerudi. Nguvu ya msamaha. Kijana aliponda mali yote na akaenda katika hali, unaweza fikiria utajiri ambao umepanga kama mzazi kumwachia mtoto wako kama urithi, na kwamba kijana wangu, huu ndio urithi nimekuachia. Alafu kijana anachukua mali Anaenda Mombasa, anaponda raha na hiyo mali mpaka inaisha. Alafu muangalie, unaweza ukafikiria ile hali ambayo nguruwe anaishi ndani. Ukiangalia nguruwe hataki kukaa mahali ambapo ni pasafi, anakaa mahali ambapo ni pachafu. Na ikabidi huyu kijana aende pale, nguruwe ikishamaliza kukula, ndio yeye pia anajaribu kutafuta ndani apate chakula akule. Kisha anasema, katika nyumba ya baba yangu wafanyikazi wana chakula kingi, mpaka inafika ingine wanatupa. Na Biblia inasema alijirejea ndani mwake ya kwamba nimetenda dhambi, nimetenda vibaya, wacha basi nikaende kwa baba yangu nikamwambia nisamehe, kisha nikubalie niwe tu kama mfanyikazi. Na akatoka safari akaenda. Biblia inatuambia baba alipomuona kutoka umbali, kijana alipokimbia na kuanguka miguuni pake, baba akamuinua, akampa busu, akamkumbatia. Na unaweza fikiria ile hali ambayo mtu amerudi nayo ya shida, ya tabu, nguo zimeraruka, unaweza imagine nywele imekuwa rasta, mpaka ukiangalia unasikia utatoroka kidogo. Lakini baba anamchukua, anamkubali, anamvalisha nguo mpya. Na Yesu alikuwa akilinganisha hali hii na maisha ya Mkristo, ile nguvu ya msamaha. Na sio hapo tu peke yake. Unaposoma kitabu cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili ya kwamba tuokolewe kutoka kwa dhambi kwa yule atakaye amini. Ukisoma Warumi 5:8 inasema jinsi hii Mungu akaonyesha upendo wake. Kwa maana gani? Alitusamehe tuliokuwa katika dhambi kabla sisi wenyewe hatujamjua Mungu. Inaonyesha nguvu ya msamaha. Maana msamaha hutoka ndani mwa moyo wa mtu. Hauwezi ukalazimisha msamaha kutoka natural. Lazima ukae chini uamue, kweli ndugu amenikwaza, kweli hili jambo sijalifurahia, lakini nimeamua kufanya nini? Kusamehe. Ndiposa katika ombi the Lord's Prayer tunasema tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wanaotukosea. Petro akaja kwa Yesu akauliza Yesu, ninafaa kusamehe mtu mara ngapi? Maana nimesamehe mara 7. Na sisi Wayahudi tunafaa tusamehe tu mara ngapi? Mara 3 peke yake. Yaani nikikusamehe mara 3 nimefanya kazi kubwa sana. Lakini Petro anasema mimi nimefika kusamehe mara 7. Kisha Yesu anamwambia, ukikosewa na ndugu yako samehe mara 70. 70 times 70 times 70 kwa wakati. Yaani hata akigeuka hivi na arudi hivi, inafaa uwe na urahisi wa kufanya nini? Kumsamehe. Maana kuna nguvu ambayo imefichwa ndani ya msamaha. Na ni nguvu gani hii ambayo imefichwa ndani ya msamaha? Kitu cha kwanza ambacho kimefichwa ndani ya msamaha ni urejesho, reconciliation. Unaposoma Biblia katika kitabu cha Mathayo 5:23-24, Matthew 5:23-24, Biblia inatuambia kwamba ikiwa umefika kutoa sadaka yako na ukumbuke ya kwamba kuna mtu ambaye umekosea, basi iwache pale Urudi utengeneze uhusiano pamoja naye, kisha uje kufanya nini? Kutoa sadaka. Na ndugu anaweza kuwa ni wa familia, anaweza kuwa ni rafiki, anaweza kuwa ni mshiriki ambaye mnashiriki naye katika kanisa, au ni Mkristo mwenzako. Reconciliation. Katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inatuambia kwamba mwanadamu alianguka kwa sababu aliasi. Na Mungu alitamani sana kuleta urejesho kati yake na mwanadamu. Na njia pekee ilikuwa kupitia kusamehe kwa dhambi zao. Na Biblia inatuambia dhambi hizi za mwanadamu zingesamehewa kwa njia gani? Pasi na Yesu kuja kufa msalabani ili aturejeshe. Kwa hivyo nguvu moja ya msamaha ni urejesho, reconciliation. Hata ukiangalia katika familia na jamii zetu, mahali ambapo hakuna msamaha, watu hawaangalianangi, hawasaidiani chumvi, hawasaidiani sukari. Kwa sababu gani? Hawako na ule umoja. Hata tunaweza pitana kwa barabara na ni ndugu yangu, lakini nikimuona na yeye akiniona, tunaanza kutafuta boundary. Unaona mimi napiga kona, ninaenda huko, na yeye akishaniona hivi haendi kazi, anapiga bautana, anarudi wapi? Nyumbani. Wakati mwingine unapata, unajua watoto hawajuangi kukosana. Watoto wanapendanga tu kufurahi pamoja. Sasa hiyo siku pengine umekosewa na mtoto mwenye alikukosea amekuja nyumbani. Umetoka shamba umekuja umepata ndio wao wanacheza. Kitu ya kwanza inakuja kwa akili ni nini? Ile makosa nilifanyiwa. Kwa hivyo lazima utamalizia hapa kwa huyu mwenye amekuja. Kwa sababu gani? Anakukumbusha ule mwenye alikukosea. Kwa hivyo unaita yeye haraka haraka. Unafanya nini? Kidogo kidogo kofi imeanguka. Huku panga ulitoka shamba kukuja, kofi imeanguka. Kidogo amekimbia nyumbani, ameambia mama ule naye amefanya nini? Kama huku kwetu Maragoli huko, anachukua kitambaa, anafunga hapo kwa kiuno, anakuja sasa. Na ameleta mtoto kama evidence. Alafu anasema niambie. Na hapo imewaka. Kwa sababu gani? Msamaha haukuwepo. It was transferred. Kule Kisumu kuna kisa kimoja kilifanyika. Kulikuwa na majirani wawili na walikosana, lakini watoto hawakujua. Huyu jirani mmoja mwenye alikuwa amekosewa, kwa sababu watoto walikuwa wanapenda kuenda kucheza kwa jirani, mtoto huyu jirani akakuja kwa huyu mwingine. Mchezo tu, kitu tu kidogo tu, haikuwa kitu mbaya. Walikosana tu kidogo kidogo. Kumbe huyu jirani mwingine hakujua nini ilifanyika. Akakuja na unajua zile pressure ya mzazi, eh? Mtoto amemwambia huyu amefanya hivi, umetoka mbio ukuja kwa huyu mwingine. Aliwekelea kwa mtoto naye ni nini? Akakutana na mawe hapo chini. Kuinuka hivi, mtoto asongi. Unashikashika, unajua mtoto mdogo shikashika hivi, unajaribu kubembeleza, abembelezeki. Amenyamaza tu. Ule. Si unajua ilianzia. Walianza tu woi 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 woi, kidogo watu wametoka nje. Kitu ya kwanza ni nini? Huyu ameua, huyu ameua, huyu ameua. Sasa alijipata wapi? Uko kotini, unajibu mashtaka ya mauaji. Kisa ingine, watoto wawili waligombana. Na mama kukuja akasema, akaanza kuongea na uchungu, uchungu kabisa. Akakaa chini. Unajua mama akipiga mapaja ni laana, si ndio? Alisongesha hivi na akaanza kupiga, akisema huyu mwenye amenifanyia hivi hataona hivi, hataona hivi, hataona hivi. Baada ya kumaliza yote, Yote hiyo stock, kwa sababu alijua mwenye amekosa si mtoto wake, mwenye amekosa ni mtoto wa jirani. Sasa wacha angushe laana nzito nzito. Baada ya kisa yote kufanyika, mama akaendelea tu vizuri, maisha sawasawa, mtoto akaanza kukua kukua, lakini mama akaanza kuona tofauti. Zile laana aliongea kwa huyu jirani haoni zikifanyikia mtoto wake, zinafanyika huko. Sasa akazunguka huko huko nyumbani kwa wasari, anazunguka anatafuta suluhu, hapati. Akaenda kwa mchungaji akauliza shida ni nini? Akauliza, we mama, uliwahi hii na hii na hapa mahali fulani, rudi kwa hiyo boma. Kurudi kuuliza vizuri, akapata mwenye alikuwa na makosa si mtoto wa jirani, ilikuwa mtoto wake. Ndio sasa akaanza njia ya kufanya nini? Kuvunja laana ambazo alikuwa ameinua. Kwa sababu gani? Walikuwa wamekosana na jirani na akakuwa ameweka kisasi kwa moyo. Sasa venye aliona mtoto wa jirani akajua basi ni wa mlevi. Amen. Nguvu ingine ya msamaha. It builds our relationship with the family and brethren. Msamaha unajenga mahusiano kati yetu na wanafamilia, kati yetu na wanajamii, na baina yetu kama Wakristo. Unaposoma Biblia inatuambia kwamba sisi ni mwili mmoja wa Kristo. Japo ni vipande tofauti tofauti, lakini ni mwili mmoja. Kuna yule ambaye ni mguu, kuna yule ambaye ni mkono, kuna yule ambaye ni masikio, kuna yule ambaye ni macho. Kwa hivyo macho haiwezi ambia mguu, mimi ndo nafanya kazi mingi, wewe mguu ufanye kazi mingi. Kwa hivyo mwili mzima ikikuwa macho, hata wewe utatoroka, si ndio? Mtoto azaliwe tu hapa ni macho peke yake, utafanya nini? Pio. Si kawaida. Azaliwe bila mapua, unaogopa, si ndio? Masikio isipokuwa unaogopa. Lakini ukiangalia mtu akiwa kamili kama mchungaji Elias, unaona masikio, unaona mapua, unaona miguu, unaona mikono, macho, yote iko pamoja. Unafurahia maana inatenda kazi moja. Macho inapoona, akili inafikiria, miguu inatembea, mkono inasonga karibu. Masikio ikikuwa unasema niambie, ongeza kidogo, kwa sababu masikio inafanya nini? Inasikia. Sawa na mwili wa Kristo. Tunapokuwa ndani ya kanisa, kuna yule ambaye ni mkono, kuna yule ambaye ni mguu, kuna yule ambaye ni macho, kuna yule ambaye ni mapua, kuna yule ambaye ni sura mzima ya kanisa. Mchungaji Okocha anapotoka hapa akitembea, wanajua hii ni kanisa ya Kibungu yote inatembea. Inatembea. Lakini katika kutembea kwake, maombi yenu yamesimama, simama. Ushirika mwema umesimama, umesimama. Ushuhuda mwema umesimama, umesimama. Kwa maana ni mwili mmoja. Na ikiwa huu mwili ambao ni mmoja utakosa msamaha ndani yake, ndio unapata katika Wagalatia 5 inasema, basi kazi au viashiria vya mwili, kazi ya mwili ni maovu, ni chuki, ni kutopendana, ni kukasirikiana. Unanipata? Maana mwili sio na ule umoja ambao unahitaji. Kwa hivyo ili kanisa la Kibungu liweze kukua, lazima msamaha uwe kila mahali. Katika idara ya kina mama, msamaha unatawala. Wacha ikuwe kitu cha kwanza. Katika idara ya wazee, msamaha unatawala. Hata katika idara ya vijana, msamaha unafanya nini? Unatawala. Na mfano mzuri Paulo anaulinganisha katika wanandoa. Na kuna huyu mwimbaji alisema, na msamaha uwe midomoni mwetu kila wakati. Neno msamaha kwa wanandoa wote usikose katika ndoa.
Uliongeza chumvi. Usireact hapo sitting room hapo hapo. Mama wewe uliongeza chumvi, kwa nini ikakuwa hivi? Kameze tu pole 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 pole. Watoto wakishatoka kwa meza, mkienda peke yenu ndio namwambia, leo unaona ni kama chumvi ilikuwa mingi kuliko mboga. Mama anasema, oh, kumbe ni hivyo. Nabadilisha. Na mzee ukikaa nyumbani unapata mama amepanga sitting room vizuri, ameweka, kumbe ameweka red. Wanaume hatupendi red mingi. Kwa hivyo ni red, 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 red. Unaingia hii nyumba kina gani? Inakaa hey. Unanyamaza tu pole pole, unatulia, baadaye unamwambia hey, na macho yetu sumbua psychologically inasumbua. Utapata tu siku inafuata mama alienda soko akatafuta blue akaweka pale mzuri mzuri. Ukiingia hata kwa nyumba yako ukiangalia hivi unasikia kweli kweli. Na kama wewe ni mwanaume unasema basi nilitafuta kitu mzuri, nilipata kitu sawa sawa. Hata ukikuwa na marafiki ukiwaleta hapo unanyamaza kwanza wajionee faida ya mwanaume kuoa. So unaacha wanaongea, hii nyumba mzee iko mzuri, unasema basi mimi ni mimi, lakini unajua pale nyuma ni na mzee unapotembea unasikia, unajua mama fulani ako na heshima hivi, unajua mama fulani anafanya hivi, anafanya hivi. Na wewe mama ukienda mikutano ya kina mama unasikia mzee amesimama imara, ameshika mienendo za Mungu, haongei kwa hasira, ni mpole. Wamama wanakuuliza siri ni gani? Unasema kwa roho, hey, siri ni msamaha, msamaha.
Msamaha.
Maana huu msamaha ndiye ambao unajenga familia zetu. Msamaha unapokosekana katikati ya familia, inakuwa ngumu familia kusonga mbele.
Mbele.
Hata wakikupikia chai na mwenye anapika chai roho yake inasema tu oh. Ndio sisi Wamaragoli tunasemanga oh, mondo ya kundishisa. Yaani huyu mtu amenichokesha. Wacha hata niweke majani, unapata umeweka majani kupita kiasi. Na yeye akifika kwa meza akionja, sikia oh, hoteli. Ameenda hoteli. Akirudi anakuambia niko tu sawa, niko sawa, niko vizuri. Maana msamaha umekosekana. Jambo lingine ambalo ni nguvu ya msamaha. Forgiveness brings repentance and restoration. Unaposoma 1 John 1 verse 9 inasema, kwa maana tunajua ya kwamba Mungu atatusamehe makosa yetu, basi tufanye nini? Tuombe. When we know God will forgive us, it is easier for us to do what? To repent. Mtoto ambaye anajua nikiambia mzazi wangu hili atanisamehe, huwa anakuwa na ule urahisi wa kufanya nini? Wa kusema jambo ambalo limetokea. Na hata Wakristo Paulo anasema tumaini letu ni kwamba tunajua Mungu ametusamehe dhambi zetu. Tuna uhakika ya kwamba Mungu amefanya nini? Ametusamehe. Na hata wakati watu wanaomba ombi la toba za dhambi zao, unawaambia kiri kwa maneno yako na amini katika moyo wako ya kwamba umepata msamaha wa dhambi. Na unapoamini vile na kuamini ya kwamba Kristo amefufuka na yu hai, unapata msamaha wa dhambi. So forgiveness brings repentance. Ile ingine ambayo nilikuwa nimetaja ni kwamba forgiveness brings restoration. Kutoka hicho kifungu, the parable of the prodigal son, he was restored. Alirejeshwa katika hali ambayo alikuwa hapo awali. Alivalishwa koti ambalo lilikuwa zuri, alipewa pete ambayo ilikuwa mzuri, na alikaribishwa katika familia na jumuiya yote. So he was restored back. Yusufu anasema hivi kwa ndugu zake wakati ambapo walimgundua. Anasema, japo mlipanga mabaya kwangu, Ila Mungu alipanga haya mabaya yatendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Unaposoma Romans 8:23 inasema everything works for good to them that love the Lord. Ya kwamba wale wanaompenda Mungu basi yote ambayo yanatendeka yanatendeka kwa uzuri wao mwishowe. Kwa hivyo hata unaposamehe unajua ninasamehe nikijua mwisho wa siku inatendeka kwa uzuri wangu. Na kutamatisha, forgiveness brings healing of the land. Tunapokuwa watu wa kusamehe, tunafanya nchi inapata uponyaji. The nation or the land receives, the land is healed, inaponywa. Ukisoma 2 Chronicles 7 verse 2 Chronicles 7:14. 2 Chronicles 7:14 inasema, if my people who are called by my name will do what? Will seek me in humility, will humble themselves, and when they turn away from their sins, I will hear them and will forgive them and will heal their land, will heal their crops and cause rain to fall. So wakati mwingine ambapo unahisi mifuko yako imetoboka na miradi yako haiendi vizuri, jaribu kuangalia, kuna mahali sijakuwa mtu wa kusamehe, kuna mahali nimekuwa ninabeba watu kwa moyo wangu. Ukiwasamehe kwa kweli, Mungu naye anaachilia baraka zake juu ya kila mmoja wetu. Natumai kwamba tumebarikiwa sote, na kwa kweli tutahakikisha kwamba msamaha unakuwa ndani mwetu. Na mkaribisha mchungaji aweze kuomba pamoja nasi kwa ajili ya kuweza kuomba kila mmoja wetu msamaha.